Kupewa mahitaji yote ya msingi. Mtoto ana haki ya kupumzika, mtoto ana haki ya kuthaminiwa. Wewe mzazi, wewe mlezi, tendeni haki majumbani. Wewe mzazi, wewe mlezi, tendeni haki majumbani ili tupunguze wimbi la watoto mtaani.
Kabisa.
Gadiel Kayanda, mratibu wa mradi wa VEMA kutoka shirika la Plan International. Leo tuko hapa kuadhimisha maadhimisho ya siku ya mtoto Afrika ambayo miaka yote tarehe 16 Juni kila mwaka huwa tunakusanyika wadau pamoja na watoto kukumbusha jamii juu ya umuhimu wa kulinda haki za watoto, ikiwemo za kusikilizwa, elimu, afya na zinginezo zote, lakini kuhakikisha kwamba watoto wote wanaweza wakaishi ndoto zao bila kupuuzwa, bila kukataliwa namna yote ile. Lakini tujitahidi katika mazingira yetu kuhakikisha kwamba tunapinga ukatili, tunazuia mazingira hatarishi ya watoto ili watoto wote waweze kuishi katika mazingira salama. Na tumefanikiwa kiasi kikubwa, watoto zaidi ya 1000 wamekusanyika mahali hapa, wameonyesha jumbe mbalimbali za kupinga ukatili, wakionyesha tulikotoka, ambako jamii kubwa ilikuwa haifahamu haki za watoto, watoto wenyewe walikuwa hawafahamu haki za watoto, lakini sasa hivi watoto wengi kutokana na shughuli tunazofanya katika shule mbalimbali wanafahamu haki zao, wanajua wajibu wao, na wazazi pia wanafahamu sehemu ipi wanaweza kutoa taarifa wanapofanya tukio la ukatili. Nadhani kitu kikubwa cha kwanza kuendelea kutoa elimu. Elimu hoga haina mwisho, ni msemo ambao Waswahili wanasema elimu haina mwisho. Kwa tuendelee kuhamasishana, kufundishana, tuelekezana, kukumbushana ukatili ni nini, tutoe taarifa wapi. Tuna uhakika kwamba tukifanikiwa kutoa elimu, cha kwanza hicho tutakuwa tumekomboa kifikra watu wengi kuhusu ukatili. Lakini jambo la pili la kufanya ni kuhakikisha kwamba wadau wote tunashikamana. Ukatili wa watoto sio swala la mtu mmoja anaweza kufanya peke yake. Plan International haiwezi kufanya peke yake, serikali haiwezi kufanya peke yake, wadau wengine pia hawawezi kufanya peke yake. Lazima kwa pamoja wote tushirikiane kuhakikisha kwamba tunazuia ukatili. Lakini cha mwisho ambacho ninaamini ni muhimu sana ni kuhakikisha kwamba tunaongeza bidii katika malezi ya watoto. Wazazi, walezi, walimu, jamii nzima kwa ujumla, tuwekeze katika kuwafundisha watoto malezi sahihi.
Ambayo tayari ilishasainiwa na nchi yetu. Kwa hiyo hizo haki wanazidai watoto, tuwapatie sisi wazazi. Kama nilivyosema, kauli mbiu yao haki za mtoto, tulipotoka, tulipo na tuendako. Nizungumzie sana tuendako, kwa sababu kule tunakokwenda ndiko ambako watoto watafaidika na matunda ya taifa hili. Nataka nikwambie mzazi na mlezi kwamba nyumba uliyojenga umejenga kwa ajili ya mtoto, shamba ulilonalo ni kwa ajili ya mtoto, mali yote ambayo leo unayo ni kwa ajili ya mtoto. Sasa mtoto huyo asipoandaliwa vizuri leo, asipoelekezwa vizuri, asipopewa haki zake leo, maana yake ni kwamba mali uliyoiandaa kwa ajili ya mtoto inaweza ikaporwa na watu ambao si sahihi kwa wakati huo. Tunaona namna ambavyo wazazi wanapoondoka katika ulimwengu huu au wanapofariki, watoto wanapobaki wanakosa haki zao, lakini kwa sababu tu hawakuweza kuelimishwa ipasavyo. Sasa kupitia siku hii ya leo, watoto waendelee kuelimishwa vizuri ili tarehe 16 mwezi wa 6 ya kila mwaka ionekane ya manufaa kwa watoto wetu na taifa letu. Katika hotuba ambayo ilikuwa imewasilishwa kwa mgeni rasmi, kama nilivyosema, nitaiwasilisha kwake na yeye atajaribu, atapita katika shughuli zake. Lakini kabla hajapita, naomba nizingatie haya maneno kwamba tunakoenda, maneno ya eneo hili tunakokwenda yanasema kuna hatari ya kuongezeka kwa ukatili na mmomonyoko wa maadili kwa watoto kutokana na athari za matumizi mabaya ya mitandao na mazingira hatarishi.
Mitandao leo tusipoitumia vizuri, na hasa kwa watoto wetu, inaweza ikawa chanzo cha mmomonyoko wa maadili, lakini tukiitumia vizuri itakuwa chanzo kizuri cha kuwaelimisha na hatimaye wawe watoto wazuri. Kipengele cha pili anasema watoto wengi wanaweza kushindwa kufikia ndoto zao kutokana na changamoto kama elimu duni, mimba za utotoni na ajira hatarishi. Mwimbaji mmoja akaimba kupitia watoto, tuna ndoto za kuwa mapilot, tuna ndoto za kuwa rais, tuna ndoto za kuwa
Lakini pia waandishi wa habari kuweza kuona namna ya matunzo, malezi, makuzi, lakini pia kuwapatia haki zao. Kama tulivyokuwa tunazungumza sasa hivi, kuna wazazi wengi imekuwa sasa hivi kwa hiki kipindi cha likizo, watoto ndio wamekuwa wafanyabiashara wanaotafuta na kukuza uchumi wa familia. Kwa hiyo tunaomba wazazi wawaache watoto wapate kusoma, waweze kusoma ili waweze kufikia malengo yao. Kwa hiki kipindi wasiwatumikishe watoto, wasiwafanyishe biashara ambazo haziwahusu, lakini pia kuwapeleka watoto mazingira na maeneo yasiyofaa ambayo yanakuwa ni ukatili kwa mtoto. Na pia napenda nitoe angalizo au nitoe ombi wale wanaosafirisha watoto kuwatoa vijijini na kuwaleta mijini kwa lengo la kudanganya kwamba wanakuja kuwasaidia. Tunaomba elimu zianze kutolewa kule kule vijijini, na unapokuta mtoto ana mazingira magumu kijijini, jitahidi wewe mlezi au mzazi au kiongozi uhakikishe umemhudumia akiwa kule, na unapomchukua kuja kumsaidia iwe kweli unakuja.